Game imemalizika, Taifa Stars wanafanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0. Matumaini ya kufuzu AFCON kwa mara ya tatu katika historia yamefufuka tena. Mbele yangu niko na mjumbe wa bodi ya mjumbe wa kamati ya utendaji ya Simba Sports CPA Isa Masudi. Umetoka kutazama mchezo huu, umefurahishwa?
Tumefurahishwa kwa sababu tumepata ushindi na mechi hii ilikuwa ni mechi ya pointi tatu. Pointi tatu muhimu tumezipata. Kwa hiyo tumefurahi kwa hivyo, ingawa kwa mchezo, kwa maana ya mchezo ulikuwa sio wa kufurahisha sana kwa sababu kila timu ilikuwa inataka matokeo, kwa hiyo ulikuwa na tension kidogo. Kwa hiyo wachezaji walikuwa wanacheza kwa tahadhari sana. Ndio maana unaona hata leo kikosi kimeanza na mabeki karibia watano wanacheza beki, si ndio? Kwa hiyo unakuta tume defense sana kuliko kushambulia zaidi.
Kwa namna ambavyo tumecheza, ikitokea tukashinda mchezo ujao, automatic tutakuwa tumequalify, kwa maana matumaini yatakuwa makubwa sana. Unaona tuna nafasi ya kwenda kupata matokeo chanya, kwa maana kumfunga Algeria.
Ya huu mpira unakuwa na matokeo matatu of course, na kwa sababu tunaenda kwa determination, kwa maana tunataka tukapande matokeo na tuna kilichobaki sasa hivi tumuombe Mungu, kwa sababu mechi sasa hivi saa 12 mechi ya Uganda na Algeria inaanza kule Uganda. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu Uganda apotee. Uganda akipotea maana yake ni kwamba Algeria anakuwa tayari, yani ana uhakika wa zaidi ya 800%, yani kesha qualify tayari of course. Kwa hiyo tunaenda kucheza na timu ambayo itakuwa haina pressure. Kwa hiyo sisi kwetu kule tutaenda kutakiwa at least kupata draw, tunakuwa tayari tumequalify.
Mchezo uliopita dhidi ya Uganda tuliocheza hapa tulipoteza, mashabiki walikuwa wengi na hamasa ilikuwa kubwa. Wengi wakasema hamasa inasababisha timu isifanye vizuri. Leo mechi imechezwa bila hamasa. Unadhani hamasa kutokuwepo kwa hamasa kumesaidia timu kupata matokeo?
Hapana, mimi sikubaliani na hilo kwa sababu mwisho wa siku mpira ni tactics, mpira ni techniques. Kwa hiyo Uganda walikuja walituzidi, kuna eneo walituzidi kwa sababu baada ya kupata sisi goli tulikuwa kama vile tumeanza kulizika. Kwa hiyo walikuja baadaye wakaibuka wakaongeza nguvu wakatufunga, lakini haikuwa haihusiani na hamasa. Hamasa lazima ziwepo kwa sababu mpira sehemu yoyote ile duniani unahitaji hamasa. Lazima hamasa ziwepo ili mashabiki waje, waanikize, washangilie timu yao.